Matarajio ya wananchi kutokana na mechi ambazo zilikuwa zimepita, labda tulitarajia leo mkaibuka na shangwe kwa mara nyingine, lakini kwa bahati mbaya goli la dakika za jioni. Nyinyi kama mashabiki wa Yanga, hii mnalipokeaje?
Binafsi kwanza napenda kumshukuru Mungu, mechi imeisha fresh, lakini mechi imeisha fresh, mimi si walaumu wachezaji kusema kweli. Wachezaji wamepambana sana. Haikuwa bahati yetu sisi, kama sisi tulivyowafunga kwao, then leo wametufunga sisi, lakini siwezi kuwalaumu wachezaji. Wachezaji wamepambana. Nafikiri kila mwana Yanga ameona mpira sometimes una bahati, na mpira sometimes kama una bahati huwezi kushinda. Kwa hiyo sisi hatukuwa na bahati leo, kuna baadhi ya chance kama mbili tumepata sana dead ball nyingi, lakini haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo mimi siwalaumu wachezaji hata mmoja, yani simlaumu mchezaji yoyote wala silaumu technical bench lolote. Then tumepoteza mechi. Tuna mechi zingine zinazokuja, tuna mechi na nafikiri ni mechi na FA tunaenda kucheza na Prison. Kwa hiyo mimi leo simlaumu mchezaji yoyote na hakuna mtu yoyote alioharibu. Kwa mimi binafsi. Sawa.
Ulizungumza kwamba kwa upande wako wewe kama shabiki wa Yanga umejitoa kwenye mbio za ubingwa, na sasa hivi nafasi inayogombaniwa ni ya tatu, hao Azam wanafuatia. Nafasi ya Yanga kwenye msimamo
Unajua iko hivi, kila mtu ni shabiki wote, sisi ni mashabiki wa Yanga sio? Lakini kila mmoja anakuwa na approach zake katika moyo wake, sawa? Mfano kila mtu anakuja hapo uwanjani na pesa zake na kila kitu chake, si ndio? Kwa hiyo kila mtu anafikiria katika nafsi yake. Wasema kila mtu nafsi anaiangalia, kama unaangalia kama una akili, tunapewa akili sisi. Sisi sio vijana, sio wanyama, tuna akili unafikiria, si ndio? Kwa hiyo ukitaka kutumia akili zaidi, ukitumia akili vizuri, unajua kabisa kwamba hapa mbele kuna nini. Kwa hiyo ukitumia akili za kushikiwa unaweza kaumia. Sawa? Tukitumia sana na nini ndo tunawatia pressure wachezaji. Sawa? Ila leo limekwisha kwa mimi binafsi. Mimi nimeshamwachia Mungu, inshallah tukichukua sawa, tusipochukua sawa, lakini siwalaumu wachezaji then mpaka msimu utakapoisha. Lakini kwa mimi kwa sasa hivi nishamaliza kila kitu. Yani fair, yani wachezaji wamepambana walivyo, jinsi tumekosa matokeo, haina mbaya.
Kwa hiyo nataka kutuambia endapo Yanga atapoteza mechi zijazo, wewe kwako sawa?
Yani sio kama kwangu sawa, mimi naumia. Si nimetoa hela hapa jamani, au nimetoa nini makopo hapa? Si nimetoa hela nimeingia uwanjani, si ndio? Tunaumia. Sasa utafanyaje? Ndio matokeo yashatokea. Hauyabadilishi. Wachezaji wamepambana, unaona Ninja analia, Shikalo analia, watu wanapambana kuipambania timu, lakini mpira sometimes una bahati jamani. Si ndio? Bahati kama haipo kwako, tuliwafunga nyumbani kwao, leo wametufunga kwetu. Mimi binafsi kwa leo imeisha.
Mechi ya kwanza kocha mgeni anakaa pale kwenye pitch kwa maana ya technical bench, na mechi ya kwanza hii mnafungwa mbele ya Azam.
Okay, shukrani. Tuondoke.
Anapata taswira gani na nyie kama mashabiki mnapata taswira gani kwa kocha?
Ngoja tumchukue. Tuondoke. Mwanangu tupige.
Unajua katika mpira makocha wanapewa muda mrefu wa kuzifunza timu. Unaona kama Guardiola, sawa, kapewa muda mrefu Man City, unaona mafanikio yake, sawa. Kwa hiyo kocha huwezi kumlaumu kwa mechi hii, kwa mechi moja. Na mimi naomba uongozi wa Yanga, mimi binafsi simzungumzii mtu, mimi kama shabiki mpenzi wa Yanga, mimi naomba kocha wampe muda basi. Yaani tumeshachoka choka ile dakika mbili mara hivi. Nafikiri viongozi wetu ni wasikivu. Kwa mimi kocha siwezi kumlaumu hata akifungwa mechi 4 mfululizo siwezi kumlaumu mimi binafsi. Apewe muda. Timu haitengenezwi kama sukari kukoroga tu. Sawa bwana? Tutakuwa tunaumia kila siku. Apewe kocha muda atengeneze timu, tutakuja kufurahi. Kuna siku nishazungumza hapa nikasema hii Yanga sasa hivi sisi tunapata mateso, sio? Lakini kuna watu watakuja kupata nini? Watakuja kupata furaha baadaye.